Kufanya kitu ama investment fulani, unajua hii ni NLC wanafanya hiyo process.
Yes. Mhm.
Mwisho hiyo title kama ni maybe jeshi hiyo title itatokea kwa jina ya institution yenye inataka hiyo shamba.
Mhm.
So unajua, so ni kama government, the national and county government inachukua inanunua shamba ama inaulizia shamba kutoka kwa NLC wenye wako mandated kufanya mambo ya public land, unaona?
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Sasa bado kama wewe pia ukiwa ukijua kwamba title lazima itoke either community land. Sasa tuko na Community Land Act yenye bado ina haijaanza kuimplementiwa vizuri, lakini tuna hope kwamba itaendelea kuimplementiwa vizuri.
Mhm. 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 Mhm.
Tuko na public land, kuna titles za hizo public land. Tuko na private land, kila mtu ako na title.
Mhm. Mhm.
Kama wewe uko kwa shamba yako, unajua kuna title.
Mhm.
Kama title maybe haijatokezea, maybe endelea kufuatilia process mpaka itokezee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mimi siko sure about no man's land, nitago with the constitution na nitago with the Land Act.
Mhm.
So usikae kwa shamba useme ati ni no man's land na ujidanganye kwamba hautaifurushwa ama hautaievictiwa.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Ukae ukijua kwamba uko makini.
I think naweza sisitiza tu hapo, sheria yetu inasema kwamba public land pia ni yale mashamba ambayo haina mmiliki ambaye amepatikana.
Mhm. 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 Naam.
So hiyo ambayo tunaita no man's land, hakuna jambo kama hilo.
Mhm. Naam.
Shamba ikipatikana haina mmiliki binafsi na si ya community, hiyo shamba inarudi na kuwa chini ya serikali.
Inakuwa ya serikali. Yeah. Mhm.
Shamba ni yetu sisi wote, lakini iko chini ya serikali.
Mhm. Serikali.
Yes.
Mhm. Yes.
Alafu pia nikiongezea pole, lakini kuna pahali pengine nilikuwa kwa meeting fulani nikaambiwa kwamba kuna community fulani walikuwa wamekaa pahali, so au pia walifuatilizia, walifanya search, wakaweza kujua nani anauza.
Mhm. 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 Naam.
Walikuwa wanasema pia hiyo mambo ya no man's land, na walikuwa wamesettle hapo.
Mhm. Yes.
Wakaenda wakafanya search, wakajua kwamba hii shamba iko na huyu na huyu na huyu, wakaomba ruhusa. Sahii wana go through your process ya community land, kwa sababu wanataka ku own your land under community.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa tena tunaendelea kusema search ni muhimu sana, fanyeni search vizuri, physical, enda pale uangalie nani yako hapo.
Naam. Fanya utafiti vizuri kwanza. Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua unaweza kusema kwamba utafanya search ya registry na labda kulikuwa na corruption fulani yenye haiko kwa file, alafu ukienda hapo kesho unapata nyumba imejengwa, alafu ushaanza kulipa, utafanya nini tena?
Mhm. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Utaanza kwenda mambo ya kotini, na kotini pia ni expensive.
Mhm. Expensive.
Yes.
Naam. Kuna mmoja amesema mimi ni Masi kutoka mjini Kabarnet, amesema je, tunaweza kununua shamba kama kikundi na si mtu binafsi? Hilo ni swali ambalo limeulizwa. Amesema kwa jamii za wawindaji na forest dwellers kuna vile wanaweza kusaidiwa wapate ardhi. Hilo ni swali pia ambalo linaulizwa kwa sababu ya muda, labda tutasonga mbele pia. Amesema title deeds hupeanwa ikiwa mtu ana ardhi kiasi gani. Nadhani kwamba mlikuwa mmejibu swali hilo. Labda maswali hayo matatu kwa haraka kisha tutashika simu moja.
Yes, I think swali la kwanza nitajibu buy land as a group.
Mhm. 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 Mhm.
Yes, watu wanaweza nunua shamba kama group, na kama ni group ambayo iko registered, ile jina ambayo wameregister nayo ndio jina ambayo itakuwa kwa group.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Yes, na watu bado pia wanaweza pata umiliki wa shamba kama watu wawili, kama yani private land si lazima ni iwe mtu mmoja.
Mhm. Mhm.
Private land inamaanisha ni shamba ya mtu binafsi ama shamba ya kikundi binafsi ambayo si community land na ambayo si public land.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
So inawezekana.
Naam.
Yes.
Labda katika swali lile jingine la wale forest dwellers na wale hunters ambao labda hawana makao.
Unajua tumesema kwamba kuna allocation, kuna processes, kila mtu anasema kujua kwamba ukishajua venye umepata shamba utaweza saidika pale popote.
Mhm. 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 Naam. Safi.
Sasa ukisema tumesema allocation yenye watu targeted wanakuwa resettled, na ukijua usiseme nimesema kwamba kuna professional squatters, eh?
Mhm. Mhm. Ehe, wanapewa. Mhm. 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 Mhm.
Sawa.
Naam.
Sasa ya kwa sababu kuna unaweza saidika, uta make application kwamba unataka kusetoliwa, watakuja wafanye research yao kwa nini unataka kusetoliwa, that usikuwe kwamba wewe ni professional squatter.
Mhm. Mhm. Naam.
So utasaidika, utago hiyo process ya allocation whereby government ama the national and the county government wanakubaliana kwamba wata allocate ama wata kuresettle.
Mhm.
Naam.
Naam.
Yes.
0725332177 ndio nambari yangu ya simu msikilizaji, unaweza kusema pamoja nasi hapa studioni. Alpha Radio, hello. Hello Alpha Radio.
Brother Chu.
Yes, habari ya leo?
Good morning.
Naam.
Habari ya wageni studioni.
Wageni wako salama?
So swali langu ni hili, mimi kwa Kasirio.
Naam.
Swali langu ni ile.
Naam.
Mimi niko na shamba yangu ambayo ilikuwa imechorwa kitambo na iko na title yake.
Mhm. Naam.
Na baadaye nikanunua shamba ya jirani yangu ambayo tunapakana na yeye.
Mhm. Mhm.
So watakuja kunichorea namba ingine mpya ama watakuja kuextend ile ambayo nilikuwa nayo?
Safi.
Asante kwa kuweka simu.
Asante, asante sana Kokwe. Wacha tushike labda simu ya mwisho hapa. Alpha Radio, hello. Alpha Radio, hello. Morning Korir na maafisa ama wataalamu wa kusimamia masuala ya ardhi. Je, kumaanisha kwamba kama sina shamba yoyote and I'm a citizen, naweza pata shamba kwa serikali? Ni Lokwaris. Asante. Hata hivyo swali hilo natumai kwamba tayari limejibiwa. Vipi Kipchuu amesema, na mtu akikuuzia shamba 10 years ago na arudi aseme tupime imekuwa kubwa, nitafanya aje wakikuja kupima? Ni Kipla wa Iten. Asante sana kwa sababu ya maswali hayo. Labda simu nyingine hapa. Alpha Radio, hello. Hello Alpha Radio. Okay, safi, hamna tatizo. Labda tu katika maswali hayo mwaweza kuwajibu kwa haraka tu.
Wacha nichukue hiyo ya kwanza.
Mhm.
Yes, kuna process ambayo kwa sheria tunaita amalgamation, ama kusema kwamba shamba mbili ambazo zimepakana zinawekwa pamoja.
Mhm. Naam.
So katika hiyo huyu mwenye kuuliza swali anafaa fanya application kwa county government, na application kusema kwamba ana hizi shamba mbili ambazo angependa ziwekwe pamoja ili title itoke moja.
Mhm. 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 Mhm.
Yes, hiyo process iko, na county government ndio watakaa chini na wataita watu kadhaa, watu wa survey, watu wa physical planning, mtu kutoka National Land Commission, wataketi ki committee ili kuangalia hiyo process kama inaweza fanyika, na wakishafanya approval, yes, hii inawezekana kwamba ataweka zile shamba mbili pamoja.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
I think wacha nijibu hii ya mwisho, ya pili.
Mhm.
Tumesema kwamba unaweza pata shamba ya public land for purposes ambayo county government ama national government watakuwa wamesema.
Naam. Mhm. Mhm.
So yes, national government na county ndio watapeana notice kusema kwamba shamba fulani zinapeanwa, na ukipata hiyo notice utaweza kujua kama unaweza kupata hiyo shamba kufikia yale matakwa ambayo yamewekwa pale ama hawezi kuyafikia.
Mhm. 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 My. Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Naweza ongezea kwamba kama venye tumesema kwamba ukifanya compulsory acquisition alafu umepatiana shamba yako kando kidogo tu, kutakuwa na title mpya yenye itatokezea, kutakuwa na plan mpya yenye itatokezea, itasema kwamba kutoka hapa mpaka hapa ni kwa Korir, kutoka hapa Korir amepatiana, kwa sababu ukae ukijua kwamba ukipatiana shamba kama compulsory acquisition, utasurrender, kitu inaitwa surrender, utapatiana title yako so that upatiwe title mpya.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. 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 Mhm.
So the same same process venye Irene amesema kwamba kama umenunua shamba zote mbili zenye zinakaribiana na unataka kuzitoa zikuwe pamoja, ufanye application, utatolewa title moja ya hiyo shamba yote kubwa, na hiyo title zingine zitaisha.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. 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 Mhm.
So title moja itatokezea iseme kwamba kutoka hapa mpaka hapa ni ya Korir.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, na hivyo ndo inaweza semekana. Alafu hiyo mambo ya kupatiana shamba kwa government, ukiwa kujua kwamba kuna process, kuna kitu, hii allocation ni targeted group, watu wenye wako marginalized, si hivyo hivyo tu hivi hivi.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Na ukae kujua kwamba kuna hiyo kitu yenye Irene amesema allotment letters.
Mhm.
Hiyo allotment letters itaambatana na agreement yenye ABCD, ukimaliza hapa basi nakulipa maybe pesa fulani, ukifuatilizia hizo kulipa hiyo pesa kufanya ABCD kitu kama hiyo, utaweza kujua venye utamiliki hiyo shamba.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini si mtu yoyote, ni targeted group, marginalized people.
Mhm. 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 Mhm.
Na kuna kwa constitution kuna definition ya marginalized people, kwa kujua hivyo.
Yes. Mhm. Mhm.
Na pia hata kama watajaribu kuangalia hiyo constitution definition yake, na pia watafanya research yao, waangalie to what extent do I need to settle Korir, to what extent do I need to settle Irene, to what extent do I need to settle Angela.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu hiyo mambo ya kufanya kama kikundi kununua shamba, na unaweza kununua shamba kwa kikundi, si ati kwa sababu ni private land ni ya mtu mmoja.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Mnaweza nunua nini shamba kwa kikundi, na ni vizuri mregister.
Mhm.
Mnaweza mtafuta, maybe mnaweza fuata process nyingine, maybe kama for example maybe sacco something of that sort.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mregister. Kwa hiyo maybe kama for example kampuni inaweza sema kwamba Radio Alpha, eh?
Mhm. Mhm.
Unajua maybe mko watu wengi, directors wengi na vitu kama hizo, unajua.
Naam, naam. Mhm.
Lakini sasa unajua kuacha kwamba isikuwe kwamba shamba ni ya Korir, ndio kesho Korir akuja tufukuze atutoe hapa, utaandika naam, utaandika shamba ni ya Radio Alpha, unaona shamba at least jina yenye iko
Mhm. Naam. Mhm. Ama tugeuke. Mhm. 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 Naam, naam.
Ya group.
Ya group.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Lakini pia naweza sema kwamba sahii tuko na community land.
Mhm.
Maybe if people want to appreciate the implementation bit ya community land, mnaweza pia register shamba kwa community land, yeah.
Mhm. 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 Amesema kwamba good morning Korir na wataalam hapo studioni. Amesema mimi nimenunua mashamba mingi kutoka watu tofauti tofauti. Je, naweza pata stakabadhi moja? Ndivyo anavyouliza.
Vile tu tumesema hii process, kama ile mashamba yako pamoja ndio anaweza pata stakabadhi, yani yamepakana.
Mhm. Naam.
Hii mpaka ni mingi lakini iko pamoja, zinaweza kuwa pamoja, lakini kama shamba iko mahali tofauti tofauti haiwezekani.
Mhm. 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 Mbali mbali. Mhm.
So kulikuwa na hiyo swali anasema aliuza shamba then huyu mtu anakuja kutaka kufanya search tena ati shamba ime increase value.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukishanunua shamba na title ishatoka yako, hiyo shamba ni yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyu mtu akikuja anaingia, hiyo ni trespass.
Mhm. Mhm.
Anakuja kama nani?
Unaweza kumshtaki.
Title, yes, title ni yako, mlimalizana huo muda.
Mhm.
Na tunafaa tujue kwamba shamba zina appreciate value.
Mhm. Mhm.
Kama ulinunua shamba 10 years ago, shamba value si same na saa hii.
Mhm. Mhm.
So alikuuzia shamba wakati ule, haizi kuja saa hii kusema kwamba shamba ime increase value, hamwezi, hapana.
Naam. Mhm. Naam.
Yeah.
Na pia nikiongezea, kuna venye tulikuwa tumesema kwamba kuna transfer. Transfer ukijua kwamba kama tunafanya mimi na wewe transaction, mimi na wewe Korir, tumaliza kila kitu, always tumeandikishana, tumelipa nini nini, kila kitu tumemaliza.
Mhm. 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 Tumeandikishana, mkataba imewekwa. Mhm. Mhm. Mhm.
Ukija kwamba nimelipa pesa leo ni Thursday, leo ni
Leo ni Tuesday.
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 Mhm.
Pole, niko weekend mimi. Leo ni Tuesday, nimekulipa pesa.
Mhm.
Hauwezi niambia ati, "Oh Angela, nitakupatia shamba next week on Monday." Hauwezi niambia hivyo.
Mhm. Naam. Tumalizane papo hapo.
Tumemalizana.
Mhm.
Shamba unapeana.
Nishalipa.
Mhm.
Transfer si ati ina happen baadaye.
Mhm.
Ina happen pale mmeagree, mmemalizana, mmelipana, mmefanya kila kitu.
Papo hapo. Mhm.
Hapo.
Mhm.
Kesho ikifika, kama tumemalizana leo, leo time yenye tumemalizana at 2 o'clock na nimefile documents zangu.
Mhm. 12. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ukijua hapo tumeisha.
Mhm. Mhm.
Tumemalizana. Now unless tukienda, kama unataka shamba yako back, twende kotini tumalizane basi kotini kama tuzisikizana hapa na pale.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Naam.
Safi. Labda neno la mwisho kwa sababu naona mwandishi wa habari wetu tayari ameshafika hapa.
Yeah, I think nitaweza tu kuwahimiza watu mambo ya kufanya search ni muhimu.
Mhm. Naam.
Hiyo official search, unalipa 500, unaenda kwa ofisi za lands, unafanya search.
Mhm. Mhm.
Ujue hii shamba ni leasehold kwa muda ama hii shamba ni freehold.
Naam.
Na wakati mnaandikishana na mtu yoyote ni vizuri uweze kuelewa ni nini unaandikishana.
Mhm.
Whether unaandikishana na government, whether unaandikishana na mtu binafsi, uweze kuelewa ni nini umeandikishana, na ukiweka sahihi uwe na mtu ambaye ana witness hiyo sahihi yako.
Mhm. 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 Naam. Naam. Naam.
Yes.
Naam.
Mimi naweza sema kwamba na nitaendelea kuhimiza kwamba na niwahamasishe watu, jueni venye mnachukua shamba fulani.
Mhm.
Ukishajua venye process, ukishajua kwamba ni transfer, utaweza kulearn process, ujue pale haukufanya nini ndo haikuweza kuendelea.
Mhm. Mhm.
Ukijua kwamba ni allocation, kama ni auction, ujue pale maybe ulipatia allotment letters, haukufuatilizia kufanya hiyo agreement ya allotment letters venye ilikuwa inasema.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
So ukijua process yenye unataka kufanya na hiyo shamba na venye ulimiliki, kila kitu iko sawa.
Mhm. Naam, asanteni sana kwa kufika katika studio zetu.
Naam.
Nadhani kwamba wakati mwingine pia mtafika kwa sababu maswala haya na sheria za ardhi ni pana sana,
Naam.
Yes.
na hivyo basi kuna mambo mengi tutakuja kuzungumzia labda wakati mwingine. Endeleeni kubarikiweni pia na wakati mwingine tunawakaribisha.
Asante.
Asante.
Ehe, kumbuka msikilizaji, nimekuwa na wanasheria wa ardhi ambaye ni Irene Musundi pamoja na Angela hapa studioni. Wakati mwingine watafika hapa. Iwapo kuna swali lolote ambalo utakuwa nalo, basi utaweka hadi wakati ambapo watafika, lakini waweza bado kutuma maswali yako kupitia 0725332177 ama 0111741494 ndiyo nambari yetu ya simu.